Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua pamoja nami. Jana tulikuwa tunaangazia kuhusiana na Mungu tufungue macho, Mungu tusaidie tuweze kuona vizuri. Na hii leo basi ningependa tuweze kufanya jambo lingine tofauti, na kwa leo na kesho labda taangazia kifungu hiki, kitabu cha Kutoka, yani Exodus chapter 33 mstari wake wa 12 na 13. Kutoka 33 tusome mstari wa 12 na mstari wa 13. Biblia inasema kwamba naam, fungua pale Exodus chapter 33 verse 12 and 13. Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, tazama, wewe waniambia waongoze watu hawa, lakini hujanijibu ama hujanijulisha ni nani utakayemtuma anisaidie. Hata hivyo umesema kwamba unanijua kwa jina na pia kwamba nimepata fadhili mbele yako. Mstari wa 13. Sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Naam, ni Musa ambaye naposoma pale mpendo au kipenda Mose, ambaye basi ni wakati ambapo basi alikuwa anatumwa kwenda kuokoa wana wa Israeli. Na ikawa basi anauliza Mungu, kwa sababu alienda pale hakutarajia. Unakumbuka kichaka kiwaka moto, na atumwa pale aende aokoe wana wa Israeli na kadhalika. Na napoangalia pale, mpendo msikilizaji, Mose akafika mahala ambapo basi amemwambia Bwana, kweli umeniambia nimepata fadhili, ama kwa lugha nyingine, I found favor before you, nimepata fadhili mbele zako Mungu, kama basi umenikubali, nimekupendeza, nimekufurahisha. Akawa anamwambia kwamba Bwana, nionyeshe ishara kwamba upo pamoja nami. Anamwambia kwamba Bwana, umesema kwamba utanituma na mtu. Maana Mose alijua kwamba yeye mwenyewe ni kigugumizi, kwa hivyo haizi akaongea statement kwa haraka. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa watu ambao anaenda kuwaona wasiwe na patience ya kungojea maneno yake. Si vibaya, with all due respect kwa watu ambao wako na hali kama hiyo, si kupenda kwao. Kwa hiyo basi Mose akawa ni mmoja wao, na anasema kwamba mimi kumaliza usemi ni vigumu. Kwa hivyo basi umeniahidi kwamba utanituma na mtu, huyo mtu yuwapi? Na ishara kwamba uko pamoja nami iwapi? Kwa sababu unajua, nafikiria Mose alikuwa ameomba hivyo kwa muda na kadhalika. Lakini ukisoma sehemu ya mwisho ya mstari wa 13, Biblia inasema hivi katika mstari wa 13 sehemu ya mwisho asema kwamba, wacha niruhusu nianzie hapa, ili nipate kujua na kupata fadhili mbele yako, naomba ukumbuke pia. Akasema hivi, naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Taifa hili ni watu wako. Yaani anamkumbusha Mungu kwamba hawa watu ambao unanituma niende kuokoa, hujanipa ishara bado, hujanipa mtu wa kwenda naye bado, lakini kumbuka hivi, naomba unipe hivi ambavyo uliahidi kunipa, lakini kumbuka taifa ambalo naenda na umenituma kwao ni watu wako. Remember God, hawa ni watu wako. Mpendwa msikilizaji, nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba wakati ambapo umefika mahala ambapo umeombea kitu, umefika mahali ambapo umesemezana na Mungu, kuna kitu watamani Mungu akapate kufanyia, na unaona ni kana kwamba kimechukua muda mrefu, unaona ni kana kwamba kimekaa kawia, uelewi. Ni wakati wa kukumbusha Mungu. Ni wakati, si kwamba amesahau, lakini ni vema umkumbushe. Kumbuka yule jamaa mtumishi wa Mungu kwenye Biblia ambaye aliambiwa kwamba andaa nyumba yako, ugonjwa ulio nao ni wa kumaliza, ni siku zako za mwisho, kukufa utakufa, ni kwenda unaenda. Kwa hivyo panga maneno yako vizuri. Ni tamanio langu kwamba of course wakati wangu ukifika hata nami nijue tu, lakini na uwe wakati umefika, wakati umewadia. Maana nikiangalia kwenye Biblia kuna watumishi wengi walikuwa nyakati zao zikifika wanaita familia, wanawabariki. Ni ombi langu kwamba watu twende kwa njia ya heshima hivyo. Unabariki watu wako, unatoka. Huendi na madeni, huendi ukiwa na maswali, Unaenda polepole, unaenda pale unamwambia unajua hivi na hivi, unaelezea mambo yako vizuri, alafu unatoka unalala taratibu na umetulia na unaenda hivyo, at the right time of course.
Na si mapema mapema. Naam. Kwa hiyo basi ni tamanio langu kwamba mambo yawe hivyo kwa walokole. Wacha tusiende kule. Napoangalia hapa mpendwa msikilizaji, ni kwamba of course nikirudi katika mfano nilikuwa nao, kuna mmoja aliambiwa kwamba siku zako zimefika. Na huyo mtumishi alipoambiwa hivyo akapiga kona akaenda kwenye ukuta. Akamkumbusha Bwana, Bwana nimekufanyia hivi. Bwana nimekufanyia hivi. Na alipomkumbusha mpendwa msikilizaji, Mungu hata yule ambaye alileta huo ujumbe hakuwa amerudi akafika nyumbani. Hakuwa ameenda mbali, akaambiwa rudi mwambie hivi. Yaani unajua inanishangaza. Mungu mbona hangemwambia tu huyu mtumishi wake, hey, iko hivi? Hapana, akatuma mtumishi wake. Kuna protocol ya Mungu my friend. Ndipo sasa unasikia mtu anasema, unajua hata mimi Mungu aniongeleshe, hata mimi nimeokoka, hata mimi huomba. Wacha hivyo. Kuna protocol ya Mungu. Kuna vile Mungu amepanga. You know, hata uwe mwombezi aje, uwe umesoma aje, wakati Biblia inasema kwamba mume wako ndio kichwa, ni kichwa. Yeye ndio kichwa cha ndoa. Yaani hata uwe umebarikiwa aje, hata uwe uko na miaka nyingi kuliko hata mchungaji wako, huyo ni kama ndio Mungu ameteua mchungaji wako, mheshimu ndio upate kubarikiwa. Babako hata kama hajui Kiingereza my friend, wewe unajua mpangilio wa Mungu utazidi kudumu. Hivyo ndivyo ilivyo. Heshimu baba na mama, siku zako ziongezeke. Kosa kuheshimu, siku zako zipungue. Nafikiri hayo ni yangu. Haya, nafikiria vile maandiko ikisema siku ziongezeke, then ukikosa kuheshimu nafikiria the opposite also applies. Anyway, wacha tusiende kule, maana ni funzo la siku zingine, lakini tujue kwamba kuna kanuni ambazo zimewekwa na hizo zitafuatwa. Usifike mahali ufikirie kwamba nipata potea, hakuna. Kwa hivyo anyway, kwa ajili ya muda, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, wakati mambo yamefika mahali yamekawia, inakuwa ni nafasi yako nzuri ama nafasi yetu nzuri kumkumbusha. Kama kuna jambo umewahi tenda kwenye huduma, mkumbushe Bwana. Unapomkumbusha Mungu, mkumbushe Mungu ahadi ambazo alikupa, labda kupitia kwa nabii, labda kupitia kwa ndoto na kadhalika. Mkumbushe Mungu wakati kimekawia sana. Siri ya pekee, mkumbushe tu, mwambie Bwana, ulisema katika neno lako ABCD. Na unaposema ni kulingana na hali ambayo unapitia, Mungu anajibu immediately. Maana tuangalia yule ambaye aliambiwa kukufa utakufa, ilijibiwa hapo hapo. Mwangalie huyu pia alipofanya hivyo akamkumbusha Mungu ni taifa lako. Mstari ambao unafuata utapata kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitakwenda pamoja nawe. Akampa ahadi, alimjibu papo hapo. Kwa hivyo unapohitaji majibu ya haraka kwa maombi yako, unapohitaji jibu la haraka, mpendwa msikilizaji, siri ya pekee, remind God kuhusu ahadi zake. Mkumbushe Bwana kuhusu kila ambacho alikuahidi. Mkumbushe kuhusu neno lake, maana anaheshimu neno. Kosa anaheshimu jina lake, anaheshimu neno. Unapoongea kuhusu neno lake, Mungu analitii, anatenda. Kwa hivyo sipenda msikilizaji, Mungu akutende wema. Kwa ajili ya muda na utapata kuendeleza zaidi hapo kesho, lakini zaidi ya yote mkumbushe tu. Sijui ni kipi kimekaa zaidi, labda ni ndoa, labda ni promotion, labda ni afya na kadhalika. Just remind God na atajibu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikujuze. Ukiona limekawia sana, siri ya pekee ni mkumbushe tu na mambo yatakuwa shwari. Amen, amen. Mungu akubariki. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.